Katika pitapita zangu za kufuatilia siasa za nchi yangu pendwa ya Tanzania, nimejiridhisha pasi na shaka ya kuwa kwa Tanzania, chama pekee kilichobeba maslahi ya taifa letu na watu wake ni Chama cha Mapinduzi. Nimejiridhisha ya kuwa ndicho chama pekee kinachoweza kuongoza nchi kwa ufasaha. Kwa kinachoendelea kwenye siasa za Tanzania, nimejiridhisha ya kuwa CCM ndio kuna tanuri la viongozi wanaoweza kuongoza kwa kila nafasi. Hakuna uhaba wa viongozi kwamba asipokuwepo fulani basi chama hakiwezi kwenda, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya tawi. CCM ndiyo chama chenye mifumo thabiti ya kiuongozi nchini Tanzania. Mifumo hii imekuwa ndiyo msingi imara na oxygen ya chama. Ipo imara na haitetereshwi. Kila anayepewa dhamana ya kusimamia mifumo ya chama anakuwa anajitoa kwa akili na nguvu zake zote kwa maslahi ya chama. CCM ni imani, imani inayotuaminisha katika kuipigisha hatua Tanzania na kuwaletea maendeleo wananchi wake. Imani hii imetoka kutoka kwa wanachama mpaka kwa wananchi. Kila mmoja amekuwa na imani na Chama cha Mapinduzi kwa namna wanavyoleta maendeleo moja kwa moja kwa Watanzania. Imani ya CCM kwa watu wake ipo moyoni. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kuwa chama cha mtu mmoja, hakijawahi kuwa chama cha mwanzilishi, hakijawahi kuwa chama cha mwenyekiti na wala hakijawahi kuwa chama cha mtu mwenye hela. CCM imekuwa na mfumo mzuri wa kutafuta vipaji vya siasa kwa ngazi zote. CCM ni chama chenye historia kubwa, lakini hawajawahi kulewa sifa na historia yao. Kila mwaka na kila nyakati wanatengeneza historia mpya itakayosomwa na kila kizazi, na ndiyo maana kila mara chama kinakuja na taratibu mbalimbali zinazokipigisha hatua. Chama cha Mapinduzi ni chama chenye viongozi imara, kuanzia kwa mwenyekiti wake taifa Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka kwa viongozi wa tawi kule chini. Dr. Samia amekuwa ni kiongozi mwenye maono kwa chama na taifa na ameisimamisha CCM kuendelea kuwa chama bora barani Afrika na duniani kwa ujumla, akiendeleza kutoka kwa watangulizi wake. Kwa Tanzania, hiki ndio chama cha mfano, chama cha kuigwa na vyama vingine vyote kwa falsafa zake.